Asante,
Twasema,
asante, ewe Mungu wangu.
sisi twasema,
Asante,
oh, twasema,
asante,
Baba twasema,
asante, ewe Mungu wangu.
oh, twasema. Hapa. Are you happy to be here, somebody? Are you happy to be here? Mgeukie jirani yako mmoja aliyenuna, muulize umenuna nini? Muulize kwa ujasiri kabisa, umenuna nini? Umenuna nini? Biblia inasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Wangapi wana furaha? Wangapi wana? Bwana Yesu, ninataka mimi niwe wa kwanza kupokea. Ninataka mimi niwe wa kwanza kufunguliwa. Bwana Yesu, kila kilichokuwa kimefungwa kwenye mikono yangu, kilichokuwa kimeibiwa kwenye mikono yangu, kilichokuwa kimetekwa kwenye mikono yangu, kwa neno hili, Bwana Yesu, ukanifungue, ukanikomboe, ukaniweke huru katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, Mungu wetu ni moto ulao. Neno hili likawe moto kwa kila adui aliyoshika mikono yangu, aliyoshika mikono yangu, aliyoshika mikono yangu, katika jina la Yesu. Ninatangaza leo tunayo ibada kubwa ya ukombozi wa mikono yetu. Ninaposema mikono ninamaanisha ni hatima za watu. Ninaposema mikono ninamaanisha ni uchumi wa mtu. Ninaposema mikono ninamaanisha mafanikio ya mtu. Ninaposema mikono ninamaanisha neema ya mtu. Bila mikono mambo hayawezi kwenda. Bila mikono mambo hayawezi kutokea. Mikono, hebu sema mikono. Mbaya zaidi huna hiyo mikono. Una mfano wa mikono lakini mikono yako haipo. Laiti kama ingekuwepo usingekuwa hapo ulipo. Kuna watu mikono yao imebeba neema, imebeba ujazo, imebeba tumaini, imebeba mafanikio, lakini wako vile walivyo kwa sababu adui alipogundua neema kwenye mikono yao akakimbia nayo. Leo huko mashimoni ataiachia. Huko gerezani ataiachia. Halo? Siri kwenye mikono. Somo langu ni ukombozi wa mikono. Ukombozi wa nini? Nataka kukombolewa leo. Nataka kukombolewa. Haleluya. Mwambie jirani yako, mimi niko tayari kukombolewa, wewe je? Matokeo ya maisha ya mtu ni mikono yake mwenyewe. Maisha ulionayo leo ni kwa sababu ya mikono ulionayo. Kama mikono yako ni mema, basi imebeba mambo mema. Lakini kama mikono yako iliibiwa na kutekwa, hayo ndiyo matokeo ulionayo leo. Kwanza, mikono imebeba mafanikio ya mtu. Lakini mikono pia inaweza kubeba kutokufanikiwa kwa mtu. Chochote ulichonacho leo, kumbuka kimetokana na mikono yako. Labda nianze hivi. Mikono si kitu cha kupuuza kama unavyoweza kudhani. Mambo mengi, reaction nyingi zinafanywa na mikono. Mungu anajua siri kwenye mikono yako. Adui pia anajua siri ya mikono yako. Ayubu 37 mstari wa 7. Na ili adui atake umjue, lazima aifunge mikono yako. Kwa mikono watu hufunguliwa na kwa mikono watu hufungwa. Ikitokea shida hapa, cha kwanza, kama atatokea askari, hawezi kukufunga miguu, atafunga mikono, hata miguu yako ikiwa haijafungwa. Maana anajua akikuacha ama akifunga miguu asifunge mikono, mikono inaweza ikaifungua miguu.
Naanza kueleweka na mtu. Kuna umuhimu sana wa wewe kuwa na mikono yako ili mambo yako yaende. Na adui anajua umuhimu wa mikono kwenye maisha yako, ndio maana ameifunga mikono yako. Halo? Sie kuona mtu akiendesha gari kwa miguu. Kama yupo basi ni wawili duniani. Na walitumia gharama kubwa sana kuliendesha hilo gari. Maana ili gari uliendesha, japo miguu itahusika, manake maisha hayawezi kwenda. Na miguu ikikanyaga tu moto, manake unakoelekea utapata ajali. Lakini kama mikono ipo, hata bila breki ninaweza nikajisaidia. Nikiona ajali ni kubwa sana, nitalazimisha kuitoa gari kwenye drive nipeleke mpaka parking, hata kama itasota itazunguka, lakini kwa sababu imeshatengenezwa kwenye mazingira ambayo haiwezi kwenda, lazima isimame. Imechukuliwa, imeibiwa, imefichwa. Leo nimekuja kutangaza kila mikono iliyoibiwa na adui inayotumika huko kwa waganga, kwa wachawi, kwa mizimu, kwa vinyamkela, huko shambani, hiyo mikono inayolima leo ninairejesha kwa jina la Yesu. Leo nitairejesha kwa jina la Yesu. Hebu mwenye imani mmoja sema rejesha. Ndio maana hiyo alama haifanani na mtu mwingine. Elizabeth, unaweza ukakubaliana na mimi. Unao watoto mapacha wale wanafanana. Hebu walete. Walete wale watoto mapacha. Alafu angalia alama za mikono yao. Wametoka siku moja na wanafanana, lakini kwenye hii alama. Mwangalie, mwangalizie jirani yako, mwambie hebu tuone cha kwako. Kuna wengine wana kamoja tu ndo kamekoza. Wako wapi hao mapacha? Mniletee. Wamekimbia. Hawapo hapa. Walijua leo watahubiriwa. Au walimu hamnisikii huko? Au kuna mtu vimefanana na ya kwako? Unaona? Unaona? Inueni mikono hiyo. Ukiangalia alama ya huyu haifanani na huyu hata kidogo. Ndio maana unaweza ukakuta kuna Doto tajiri alafu kuna Kurwa maskini. Japo wote wamezaliwa siku moja, wamesoma shule moja, lakini yuko mmoja aliyeandikiwa mafanikio, mwingine akaandikiwa hapana. Sasa usimuonee wivu aliyechorwa kwenye utajiri, wewe umechorwa na hekima. Can I go deeper? Can I go deeper? Wewe kama umeandikiwa ni kuwa mzee wa busara, hujaandikiwa utajiri hata ukiutafuta. Hello? Imekuchora kwenye kitanga cha mikono. Kwa kuna watu walikuwa najua tu ni kaulembo wake. Angalia kwenye hizi alama. Umeziona hizo? Kuna vialama vingine vidogo vidogo kama vimepita. Hapo kuna maandishi ya kiungu ya kutosha. Kwenye kitanga cha mkono wako anajua na anamonta maisha yako. Haleluya. Haleluya. Nazungumza na watakatifu hapa. Nazungumza na watakatifu. Mikono yako hii imebeba utambulisho wako. Mikono inaweza kukutambulisha. Halo? Mikono inaweza ikafanya nini? Niende mbali zaidi. Ili uwe mwanasheria lazima ufanye nini? Usome. Si ndio? Cha kwanza. Nataka niende deeper ili nianze kukukomboa. Hesabu 27 mstari wa 18. Umeandika hapo? 27:18. Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako. Yoshua alikuwa ni mwana wa Israeli, alitembea kutoka Misri na alikuwepo jangwani wakati Mungu anaachilia zile mana. Alikuwepo jangwani wakati Mungu anatoa hukumu. Alikuwepo Linatoa maji, lakini kabla ya mkono wa Musa bado Joshua alikuwa hajatambulika, mpaka Mungu aliposema weka mikono yako juu yake ili atakapotembea wana wa Israeli wamjue. Kwa mkono wa Bwana unaweza kujulikana, kwa mkono wa Bwana unaweza kutambulika, taifa likakujua, Tanzania ikakuambia weka mgongo. Kwa nini uliambiwa weka mikono? Tena tuliambiwa kushoto na kulia. Mkono ndio umebeba heshima ya mtu. Kwa hiyo adui anajua ili akupate lazima aibe mikono. Mikono yako ndio imebeba ufahari wako. Ndio maana kila mahali utaambiwa weka mikono. Kuna wakati hata kama unajua kusoma, kuna mahali utaambiwa weka dole gumba. Kwa nini? Hiyo alama aliyoiweka Mungu kwako haifanani na mwingine. Mungu amekuchora wewe ni wa tofauti. Na Mungu ameweka balance kwenye mikono yako. Kuna wakati wa mama wa zamani walikuwa hawahitaji kutumia vijiko. Kuna namna akichota akiweka kwenye mkono akimimina hivi, anajua hiki kipimo kimetosha, nyingine anaitoa. Sabalados. Nazungumza na watu hapa. Kijiko hakina ufahamu, mikono ina ufahamu. Wamenielewa watu wachache. Kijiko kikiinua hivi hakiwezi kubalance, lazima kimwage. Mikono kuna wakati unaweza ukailazimisha ikasema no, nina akili timamu. Hii chumvi ukiendelea kumwaga itazidi. Unarudisha. Somebody say fire. Somebody say fire. Yaani adui akikutenga wewe na mikono umekwisha. Halo? Akikutenga wewe na mikono imefanya nini? Leo anataka hataki, itarudi mikono yako. Mwezi huu wa 8 lazima mikono yako imiliki tena. Hawezi kumiliki mikono yako. Hiyo mikono ni ya Mungu. Mikono ya Bwana ni ya kushinda. Lazima urejeshewe. Wameiba utajiri wako, lazima urejeshewe. Wameiba hatima yako, lazima irejeshwe. Maisha yako, utaachia biashara yako, utaachia ndoa yako, utaachia kazi yako, utaachia huo mkono wa Farao uliokutesa miaka zaidi ya 400. Leo huo mkono wa Farao utaachia maisha yako, huo mkono wa Farao utaachia ndoa yako. Ninatangaza leo, walioshikilia mikono yako wanaitumia huko mahali kwenye hizo njia panda, wanaitumia kwa mahali kwenye hiyo migomba. Leo ninaita hiyo mikono iliyofungwa na adui, mikono yoyote iliyotekwa, iliyowekwa. Ila dozi 21, Biblia inasema mwanadamu nimevunja mkono wa Farao mfalme wa Misri, na tazama, haukufungwa ili kuutia dawa, haukuzongwa kwa kitambaa upate. Inawezekana ni nguvu za giza zilizosimama kwenye familia yenu. Hao ndio Farao na nguvu zake. Ili wavunjike, unamhitaji Yesu na mkono mwenye nguvu. Ili vivunjike, unamhitaji Yesu na mkono wenye nini? Hakuna namna unaweza ukaondoa vita ya adui kwenye maisha yako kama hautamruhusu Yesu kuingia ndani yako. Mkono wa Bwana ni wa kushinda, haujawahi kukuangusha. Maisha yako hivyo yalivyo leo ni kwa sababu umeibiwa hatima yako. Adui anachoshughulika nacho sio kuiba uzuri kwenye uso wako. Anajua akiiba mikono yako huwezi kujipaka mafuta ya kakaa. Utajipaka mafuta na umewekewa gogo kwenye mkono. Kuna watu leo mmenunua aina na aina za mafuta hazikai kwa sababu unajipaka na gogo. Sijui mkono wangu na nini, umeibiwa. Unatumika na adui. Unatumika na adui. Ningefurahi kama ningeona mtu akishika mkono mtu mwenye pepo na pepo lisalende mbele za Mungu. Ningesema huyu anastahili heshima, anastahili neema, anastahili baraka. Yaani nilipomshika mkono akalegea hapo hapo. Hivi mkono wako umetengenezwa kulegeza? Ujue kuna mota ya adui ndio inakuchochea kulegeza.
Usijisifu, mwambie Bwana nibadilishe. Hey, ninazungumza na watu hapa. Ukirejeshewa mikono yako utajisifu kwa mambo ya kipuuzi.
Wastahili kupewa sifa.
Nimeyatumia siku nyingi, nimeogea siku nyingi, lakini leo hiki ni chombo cha imani, kikafufue maisha yangu kama mifupa ya Elisha ilivyoinua mtu aliyekuwa amekufa. Bwana, leo ninaomba kwa maji haya nipokee taarifa mpya.
Kwa sauti yake tu milima yatetemeka. Nani
Anza kuja tu kwa imani. Njoo kwa imani, kuanzia kule nyuma njoo.
sijaona kama na wewe. Arabashinda arabashata. Kwa jina lako Bwana wangu, kwa jina mabaya yote yanashuka. Nani atakayesimama mbele zako? Haleluya. Inua mkono wako juu, mwambie sijaona kama wewe Baba. Sijaona. Muumbaji wa mbingu na nchi ni wewe. Leo roho yangu inakusifu Bwana. Sikusifu kwa kinywa leo. Leo roho yangu njoo inakuabudu Bwana. Mwambie tena sijaona kama wewe Bwana. Sijaona. Mbingu na nchi ni wewe. Roho yangu yakusifu Bwana. Wewe ni mfalme Bwana. Mwambie kwa jina lako tu Bwana. Mabaya yote yanashuka.
Mikono yako inarejeshwa.
Jina lako Bwana wangu
Mikono yako inarejeshwa. Now.
atakayesimama mbele zako.
Yes. Hiyo mikono aliyokuwa ameigeuza asiweze kushika uchumi wake. Rejesha leo vidole vilivyokuwa vimeibiwa.
Mwanzo wa dunia ni mmoja.
Ninamrejesha leo. Yes.
Unapita na
The mighty name of Jesus.
maarifa yako Bwana ni makubwa. Leretele mashikalababosata.
Karabazikete.
Kimbilio la vizazi ni wewe. Ndio maana ulisema njoni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo, nitawapumzisha. Nguvu zako. Haleluya. Umu mmoja tangu mwanzo Jehova. Haleluya Bwana. Pokea, pokea, pokea.
Leta. Bwana anarejesha uchumi wa familia yako tena.
Utukufu ni wako Bwana, na sifa zote ni zako Jehova.
Aliyeiba uchumi anaachia. Uchumi wa familia unarejea.
Bwana wangu, pokea Yesu. Pokea, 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 pokea.
Hakikisha unaniwekea maji ya kutosha.
Na sifa zote ni zako Bwana.
Watu mnanawa maji mengi, mimi
Haleluya. Helele seteregaba. Helele bashita. Retele zoto. Retele zoto. Lerete reboshita. Letura tezeko talabashata.
pokea mwanzo mpya tena.
Halabashande.
Uchumi wako urejeshwe tena. Amani yako irejeshwe tena.
Raboshi kereboshi. Unastahili Yesu. Wastahili sifa Yesu. Wastahili kuabudiwa.
Haleluya. Ongeza sauti yako mbele za Bwana, mwambie tena Yesu. Kila siku Bwana, kila saa,
Rejesha hiyo mikono.
tunza kila wakati Bwana, mwaminifu
Rejesha hiyo mikono. Mikono irejee, rejee, rejee, rejea, rejea, rejea. Hiyo mikono mlikoificha huko makaburini. Toa, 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 toa. Achia hiyo mikono. Achia hiyo mikono. Achia hiyo mikono.
saba
Kaburini. Rejesha. The mighty name of Jesus. Amen.
kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana,
Haitarudi nyuma tena kwa damu ya Yesu. Jesus name.
Inanena mema, inanena mema, oh, inanena mema.
Achia mikono yake.
Hallelujah,
Now! Jesus name.
hallelujah, oh hallelujah, hallelujah.
Achia hatima yake. Achieni hatima yake. Achia hatima yake. Now! Come out!